Za Umma ikiongozwa na mbunge wa Molo Francis Kimani hii leo imepitisha miswada miwili ikiwa ni ile ya udhibiti wa masoko yanavyofanya kazi nchini na mswada wa bima ya wataalam, wakitupilia mbali mswada wa fedha wa umma uliotaka kupunguza wakati wa kuwasilisha ripoti za ukaguzi kutoka miezi 3 hadi mmoja. Kamati hiyo ikisema kuwa mswada huo hauwezi kuwasilishwa katika muda wa mwezi mmoja. Mevin Getembe na mengi zaidi.
Wakijadili miswada iliyowasilishwa bungeni, kamati ya fedha iliafikiana kuwa mwezi mmoja pekee hautoshi kwa mkaguzi mkuu kuwasilisha ripoti za ukaguzi, kwani kulingana na sheria, afisi hiyo ya mkaguzi mkuu imepewa muda usiopungua miezi 6 kuwasilisha ripoti hiyo. Kwa hivyo, mswada uliowasilishwa bungeni uliotaka kupunguza wakati wa kuwasilisha ripoti hizo kutoka miezi 3 mpaka mmoja ulitupiliwa nje.
Constitution 2294 says within 6 months after the end of each financial year, the Auditor General shall audit and report in respect of that financial year.
Kamati hiyo pia imejadili mswada wa bima ya wataalamu uliokusudia kuweka mipangilio kabambe ya utaalamu nchini, wakitaka watu kutoka taaluma zote kupata nafasi ya kujiunga nazo. Kamati hiyo imepitisha mswada huo ikisema kuwa kuna hatari na changamoto nyingi zinazohusiana na bima ambazo zinahitaji kudhibitiwa.
Think it's very important we tighten this kind of thing, and the chair, actually we should even propose some penalties on this, so that at least if somebody really makes somebody to sign, because see, when you are going to get a loan, you are actually under distress somehow, and somebody should not bring you load that distress to your future distress. So I think to me this is a very good bill, and really we should look at it, and we need to improve where we fail. We need to improve it so that we can tell some of these things. Thank you.
Na kwenye mswada uliotaka udhibiti wa masoko nchini ukinuia kubuni soko huru lisilo na ubaguzi ili kupelekea ushindani wa kudumu utakaolinda wateja wa rejareja, kamati hiyo ilipitisha mswada huo kwa misingi kuwa itakuza masoko nchini, hali itakayosaidia maisha ya Mkenya kuimarika.
The work in terms of their budget. And mark you, Kenyans, we have a lot of Kenyans who are trained, well trained and equipped. I mean, if at all we have to meet, because the work is enormous in Kenya, even to that office, even to that one man, believe you me, they still go through a lot of challenges in delivering on time. Don't you think they need to change their approach and look at can they staff it well?
But CPA when the mouth.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Kwingineko, mtazamo.